Unataka kufanikiwa kibiashara, sijui nini, sikiza kwa makini sana. Wakorintho wa pili 8:9 inasema,
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa maskini wake.
Kwa maskini Ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini
wake. Tajiri wake.
Kwa hiyo kama alikufa maskini ingawa alikuwa tajiri, lengo ni sisi tuwe
tajiri.
Hakikisha kila siku, sawa?
Sawa, prophet.
Kila siku kabla ya kwenda kwenye majukumu yako umetafakari hiyo scripture. Mnanielewa? Umetafakari hiyo scripture kabla ya kwenda kwenye kazi zako, kwenye biashara yako hiyo, alafu na kumshukuru Mungu kupitia hiyo scripture kwamba Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wewe mimi nimefanyika tajiri.
Tajiri.
Kwa sababu ya umaskini wako mimi nimekuwa tajiri.
Tajiri.
Mimi ni tajiri wa kila kitu. Sawa?
Asante, amen.
Nina utajiri wa kila kwa sababu imeandikwa hivi ndivyo mimi nilivyo.
kitu Nilivyo.
Unaenda kwenye mambo yako. Unapokuwa umerudi pia jioni, kabla hujapumzika, hujapumzisha mwili, tafakari hiyo scripture. Sawa?
Sawa kabisa.
Mungu nakushukuru, Yesu Kristo asante, mimi ni tajiri. Ulikuwa tajiri lakini ukafa maskini ili mimi niwe tajiri wa kila. Nina utajiri wa fedha, nina utajiri wa mali, nina utajiri wa hekima, nina utajiri wa kila kitu kupitia Kristo Yesu. Mungu nakushukuru. Hata ninapopumzisha mwili sasa, napumzisha huku ninajijua mimi ni tajiri. Sawa?
Sahihi.
Naeleweka vizuri?
Sahihi.
Mchana na jioni maandiko yanatuambia tutafakari hivyo. Then baada ya hapo you will see what will happen.
Amen.
Ukibadilisha unasema nabadilisha scripture. Tumesoma Hagai hapa 2:8. Fedha na dhahabu ni Baba nakushukuru, imeandikwa fedha na dhahabu ni mali yako, na ndivyo ilivyo, na mimi ni mtoto na mimi ni mrithi. Maanake nimerithi nini? Fedha na dhahabu. Maanake vitu vyote vya thamani, fedha na vitu vyote, dhahabu, almasi, sijui nini, vyote. Maanake una uhalali wa kuvimiliki hivyo vitu. Naeleka vizuri? Kwa hiyo take your time, meditate on it. Day and night, meditate on it. Meditate mpaka imachue. Naeleka vizuri? Mpaka inafanya nini? Mpaka inamachua. Then it is yours. Makofi kwa Mungu aliye hai.